Sasa wewe fikiria, ni kwa nini Uhuru anaelekeza watu kwa Azimio na bali watu wake wote wameenda Kenya Kwanza? Hii ni karata ya sisi kuangalia upande ule, lakini kwa kisiri ameambia watu wake, nyinyi endeni Kenya Kwanza, hapo ndio serikali itakuwa. Mimi nilifanya kazi na Uhuru, tukaitwa project 2002. Hata hapa ikakuwa ngumu mimi kutembea Busia, na wakati huo mtu alikuwa akiita project ya Uhuru ya Moi alikuwa mzee wetu wa kitandawili Raila, ndio alieneza sana ile habari ya kusema hawa ni project, tukaanguka. Lakini Mungu halali. Sasa imegeuka, yule sasa amekuwa project ya Uhuru ni nani? Ni nani? Nani amekuwa project ya Uhuru? Sasa nikimalizia, remote control. Mimi ni mtu wa Manchester, Weta ni Arsenal. Sasa tukienda pale, mtu mmoja anashika remote, anafinya fast forward kama mpira huendi vizuri, anafanya rewind kama ni sawa, anafanya left, anafanya pause. Jameni, Uhuru ameshika hiyo, yeye anataka kufinya pause, anataka kufinya sleep, ili ile serikali itakuwa pale iwe serikali ya yeye ambaye anafinya remote, hataki kustafu. Sisi kama Kenya Kwanza tunasema hatutaki serikali ya remote control, tunataka serikali ambayo inaendeshwa vizuri, na sisi tunasema Uhuru aende retire vile Kibaki alienda retire, awache kutuchagulia ni nani atakuwa rais wa Kenya. Sisi wenyewe tuende mbele, tuchague kiongozi wetu, tuachane na huu mchezo. Uhuru amekuwa kwa serikali kwa muda mrefu. Ni nini hajafanya ambaye sasa nataka afanye kwa njia ya remote? Kama hakufanya saa hii, anataka afanye nini kwa njia ya remote?